Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ما لبس الحجيج ملابس الإحرام. الله أكبر ما رأوا الكعبة فبدأوها بالتحية والسلام. الله أكبر ما طافوا بالبيت وصلوا عند المقام. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون عباد الله، إن الأمة الإسلامية اليوم في أمس الحاجة من أن تتعلم دروس التضحية من خليل الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyashika maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu zangu katika imani, hakika ujumbe wa siku yetu ya leo, Yaumul Eid al-Adha, tujifunze kutoka kwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tujifunze atadhiya, kujitoa, kuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim Khalil alayhi salatu wassalam daa rabbahu subhanahu an yarzuqahu waladan salihan. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtoto aliyekuwa mwema. Wastajaba Allah tabaraka wa ta'ala duaa khalili. Allah tabaraka wa ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'an maombi ya kipenzi wake Ibrahim pale aliposema kumwambia Mola wake, Rabbi habli minas salihin, ewe Allah, ewe Mola wangu mlezi, habli minas salihin, nipe zawadi ya kumpata mtoto mwema. Maombi haya ameelekeza Ibrahim Khalil kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa umepita muda mrefu sana, amekuwa ni mtu mzima, hajajaliwa kupata mtoto. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtoto aliyekuwa mwema. Allah tabaraka wa ta'ala akayaitika maombi ya kipenzi wake Ibrahim, asema Allah tabaraka wa ta'ala, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara Ibrahim ya kumpata mtoto aliyekuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim akampata mtoto mwema ambaye ni Ismail. Wakati Ismail alipoanza kukua, amefika katika wakati ambao mzazi humfurahia mtoto, anaweza akatoka naye, anaweza kumfurahia. Unakuja mtihani mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa ndipo palipokuwa na masomo durusu tadhiya lillahi tabaraka wa ta'ala, masomo ya kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaotesha Ibrahim Khalil ya kwamba amchinje mwanaye wa pekee, wa ruya al-anbiya haqqun wa juz'un min al-wahy. Ndoto za manabii ni haki na ni sehemu ya unabii, ni sehemu ya wahi. Allah tabaraka wa taala akamwotesha mwanaye, akamwotesha Ibrahim alayhi salatu wassalam, akimwamrisha kumchinja mwanaye. Ndugu zangu katika imani, laka an tatasawwara bihadha al-ab alladhi tala umruhu wa sa'ala Allah tabaraka wa taala an yarzuqahu waladan. Mzazi huyu ambaye amepitiwa na umri mrefu, amembembeleza Allah tabaraka wa taala amruzuku mtoto, anampata mtoto, kisha unakuja mtihani, Allah anamwagiza amchinje kwa mkono wake huyu mtoto ambaye ndiye mtoto wa pekee.
Ee baba yangu, tekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, nami utanikuta ni mwenye subira, nami utanikuta ni mwenye kuvumilia, niweze kukusaidia kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, hakika ni tadhhiya ya aina yake, ni muhanga wa aina yake. Akaondoka Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa na mwanaye ili waweze kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Falamma aslama watallahu liljabin, pindi walipojisalimisha wote wawili, baba amejisalimisha kutekeleza amri ya Allah na mtoto naye amejisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amsaidie baba yake kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuna nada Allah tabaraka wa taala khalilahu Ibrahim, hapa Allah tabaraka wa taala akanadi akamwita kipenzi wake Ibrahim akimwambia qad saddaqta ruya, umekwisha tekeleza agizo, umekwisha tekeleza ndoto ambayo ni sehemu ya wahi ambayo alikuwa ameagizwa kumchinja mwanaye. Allah anasema inna kadhalika najzi almuhsinin, kama hivyo tunawalipa wafanyao wema, kama hivyo tunawalipa wenye ufanisi katika utekelezaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha lahuwa albala'u almubin, hakika huu ulikuwa ni mtihani mkubwa. Allah tabaraka wa taala akamkomboa Ismail al-Khalil kwa kichinjwa. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu, kwa kichinjwa kilichokuwa kikubwa. Ndugu zangu katika imani, hapa ndio pahala pa darsa, ndio pahala pa kujifunza. Aina nahnu min khuluqi tadhiya, tuko wapi sisi leo hii na utayari na tabia ya kuwa na utayari kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aina man yudhi lillah, wako wapi wanaojitoa kwa ajili ya Allah? Wako wapi wenye kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala? Inna man yudhi minna kathirin, hakika wanaojitoa miongoni mwetu ni wengi, walakini tunajitoa kwa ajili ya mali, tuko tayari kujitoa kwa ajili ya vyeo, tuko tayari kujitoa kwa ajili ya wake zetu na watoto wetu. Lakini man yudhi lillahi qalil, lakini wanaojitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wallahi ni wachache. Ndugu zangu katika imani, inna tadhiya lillahi tabaraka wa taala hiya asasu izzi lummati wa karamatiha, hakika kujitoa na kuwa na utayari kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ndiyo msingi pekee wa mafanikio ya umma huu. Kwa sababu hii, ndugu zangu katika imani, salafuna salih ridwanullahi alaihim, wema wetu waliotangulia, badhalu lghali walnafis, tahammalu ljua walatash likhidmati hadha ddin, walikuwa tayari kujitoa, wamevumilia dhiki na tabu, wamevumilia njaa, wamevumilia kiu kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaacha mali zao, wakazisalitisha mali zao, wakaacha miji yao, wakatahamali lghurba, ugeni katika miji ambayo waifahamu, lakini lengo lilikuwa ni kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mifano ni mingi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumtazame sahaba mmoja, as-sahabi jalil, sahaba aliyekuwa mtukufu Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wardah, awwal safiri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam li ahli al-Madina. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wardah, balozi wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wa Madina. Ukimtaja Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wardah, kana ajmala shabi Quraish, alikuwa ni kijana handsome, ni kijana mzuri katika vijana wa Quraish, kijana aliyekulia katika neema, kijana aliyekulia katika familia iliyokuwa tajiri, kijana ambaye watu wa tarehe wanasema akipita Mus'ab ibn Umair katika njia, kila anayepita baadaye anajua alipita Mus'ab ibn Umair, kwa neema alizokuwa nazo, kwa ile aliyokuwa, kwa hali aliyokuwa nayo ilikuwa nzuri. Lakini Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wardah, falamma khalata al-iman qalba, pale imani ilipoingia katika moyo wake, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nimepata taarifa ya kwamba umemfuata Muhammad. Akasema, naam ya umma, ni kweli mama yangu, nimeamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mama yake Mus'ab anamwambia, kama umeamua kumfuata Mus'ab, kama umeamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni saahrimuka min naimika kulliha, hakika mimi maamuzi yangu nitakupokonya kila kitu ulichonacho katika neema ulizokuwa nazo, ima uamue kurudi au mfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwetu anafahamu na anaelewa vizuri thamani ya mali, uzuri wa pesa, namna anavyopenda kila mmoja kuwa katika maisha mazuri. Na kwa sababu hii ndio maana unaweza ukawaona ndugu wawili ambao wamenyonya ziwa moja, lakini wallahi mali imewafarakanisha. Unaweza ukawaona ndugu katika familia moja hawasemi, lakini ni kwa sababu ya mali. Unaweza ukawaona watu wako tayari kuuza dini yao kwa sababu ya mali. Lakini Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu warda alihiari, alichagua kuziacha neema zote amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, habari ya Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu warda kutoka katika maisha ya taraf, maisha ya neema na kuingia katika maisha ya dhiki na taabu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kuchagua dini, mpaka inaelezwa maisha ya Mus'ab ibn Umair hata lamma stushhida radhiyallahu anhu warda, mpaka pale alipokufa Mus'ab, wanakuja kumzika Mus'ab, walimfunga katika nguo. Maisha aliyokuwa anaishi hana chochote, wamemfunga Mus'ab katika nguo, wakifunika miguu, kichwa kimebaki wazi, na msara yake ikikutwa upande wa Umair. Baada ya kuuawa amepata shahada, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama Mus'ab, fabaka wa tala qawlahu tabaraka wa taala. Alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala, minal mu'minina rijal, من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Allah tabaraka wa taala anasema min almu'minina rijal, katika waumini wako wanaume ambao wamekuwa ni wakweli katika ahadi zao kwa Allah tabaraka wa taala. Wako miongoni mwao ambao wamemaliza majukumu yao watangulia akhira, na wako wengine wanasubiri wamesimama sawasawa katika imani zao, wama badalu tabdila. Ndugu zangu katika imani, hadhihi durusun, haya ni masomo yaliyokuwa makubwa yuqaddimuha lana Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, ambayo masomo haya anatufundisha Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu waardah, anatupa masomo likulli man baa dinahu min ajli dunya, kwa yeyote ambaye ameiuza dini yake kwa ajili ya dunia, kwa yeyote ambaye ameuza dini yake kwa ajili ya cheo, kwa yeyote ambaye ameuza dini yake kwa ajili ya thamani ndogo ya dunia. Anatuambia Mus'ab ibn Umair, dhahu bikulli shay'in min ajli dinikum, kuweni tayari kukitoa kila kitu kwa ajili ya dini yenu na sio kwa sababu ya dunia. Lianna dunya zaila wal akhiratu baqiya, kwa sababu dunia ni yenye kumalizika, lakini akhira ni yenye kuondoka. Ndugu zangu, lakini akhira ni yenye kubakia. Ndugu zangu katika imani, ujumbe wa siku hii ya leo ambayo yatakiwa kila mmoja katika sisi aondoke nao ni kuwa tayari kukitoa kila chochote ambacho ni cha thamani kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim Khalil alimtoa mwanaye wa pekee, yuko tayari kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu warda alihiari kuiacha dunia, alihiari kuacha maisha ya starehe aliyokuwa nayo na neema alizokuwa nazo katika familia, akaishi maisha magumu kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, huu ndio ujumbe ambao yatakikana kila mmoja aondoke nao. Dini yetu hii tukufu ya Uislamu, wallahi thumma wallahi, hatuwezi kufanikiwa isipokuwa pale ambapo kila Muislamu atajua kwamba ana wajibu juu ya dini hii, ana wajibu wa kuitetea akida, ana wajibu Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya ibada ya kuchinja. Tunachinja kwa sababu ni sharia, ni nembo na ni alama katika alama za Uislamu. Tunachinja kwa sababu ni sunna ya baba yetu Ibrahim al-Khalil. Tunachinja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja na akauagiza umma huu kutekeleza ibada ya kuchinja. Kwa hiyo kila mmoja aweke malengo ya kuchinja katika siku hii ya leo na masiku matatu yanayofuatia. Ayamu tashriq ni masiku ya kuchinja, ni masiku ya kufurahia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vichinjo tunavyovichinja kwa sababu tunalenga kujikurubisha kwa Allah, viwe ni vichinjo vilivyokuwa vizuri, vilivyonona. Alafu kisha mchinje mnyama wako, mchinje taqarruban ila Allah, ukitaraji kujikurubisha kwa Allah. Mnyama wako mgawe katika sehemu tatu, sehemu kula wewe na familia yako, na sehemu nyingine wape ndugu zako, na sehemu nyingine mafakiri na maskini, ili kila mmoja awe mwenye kufurahia katika masiku haya. Ndugu zangu katika imani, tuelewe kwamba katika mambo ambayo yamekuwa yamezoeleka tunapoingia katika masiku ya kufurahia na kusherehekea, wale ambao ni watu hasa ambao wamekusudiwa na sheria kwamba na wao wafurahi, tumekuwa tunawasahau. Kama utaandaa ikramu kuwakaribisha watu, basi wape vipaumbele wale ambao watu wenye hali ngumu, maskini, madhaifu, mafakiri, wale ambao wanatamani kupata chakula kilichokuwa kizuri. Tukiitana basi na hawa tuchanganyike nao, kwa sababu ni lengo katika malengo ya Uislamu, ili furaha ienee kwa Waislamu wote wawe katika furaha. Ndugu zangu katika imani, sallu ala nabiyikum alkarim. Amarakum Allahu bidhalika hina qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa kullu amin wa antum ila Allahi aqrab.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.